Wakazi wa kijiji cha Milala, halmashauri ya manispaa ya Mpanda, mkoa wa Katavi, wamelalamikia kukosekana kwa huduma ya maji ya uhakika inayoleta athari kubwa kwenye ndoa zao, ambapo wanawake wanaamka saa 11 alfajiri kwenda kutafuta maji na kuacha waume zao wakiwa wamelala, huku wakiibiana vyombo vya kuhifadhia maji. Wananchi hao kwa masikitiko makubwa wamepaza sauti zao mbele ya mbunge wa jimbo lao la Mpanda mjini, Sebastian Kapufi, akiwa kwenye ziara yake ya kutembelea wananchi wake na kuleta mrejesho wa masuala mbalimbali wanayomtuma akawakilishe bungeni.
Swala la maji ng'ambo ya barabara bado Milala ni kero. Ng'ambo ya barabara ina watu si chini ya 400 na kisima kilichopo ni kimoja. Na mbaya zaidi ni kushukuru wewe pamoja na mheshimiwa diwani kwa kutuletea mradi wa ujenzi wa tenki, lakini nataka nikwambie ule mradi ni bubu. Tenki tangu wamekuja kuchimba kuna miezi 4 na mkandarasi hajulikani aliko. Wakina mama wanahangaika. Na mbaya zaidi, serikali ipo inaangalia, mheshimiwa diwani yupo anaangalia. Wamechimba shimo, wametoweka, hawajulikani waliko.
Nataka niwaambie ni mkandarasi yuko ndani ya muda. Nini kimemfanya achelewe? Sisi tunataka mwezi wa 11 tupate maji. Baada ya kuwa amechelewesha muda ukapita, mkandarasi kuingia kwenye utaratibu wa kukatwa fedha. Kwa hiyo niko Mheshimiwa mbunge, jambo limekaa hivyo, sio kwamba sifuatilii au mwenyekiti afuatilii. Kilio chetu ni kwamba mama tutue maji ndoo kichwani.